Mumemtembezea mtu kipigo cha magoli 5. Nikana kwamba hizi 5 bado hazijaisha, zinaendelea tu kwa wanaokuja.
Sio hii bwana. Tunaona bwana KMC kila timu ikija tunapiga ngapi? 5. Ndugu mwandishi wa habari, kila timu yoyote inayojitokeza inapigwa goli ngapi? 5. Huyu Pacome mpira anaocheza Seka. Hii ni salamu kwa Mayele, kwamba Mayele ajue kwamba injinia ana jicho la tatu la kuangalia wachezaji. Injinia duniani kazaliwa kwa vipaji vya kukuza mipira. Hii yani mipira sasa hivi inachezwa na akili. Angalia Aziz Ki, angalia wachezaji wa Yanga tuko vizuri. Mimi nawaambieni hawa wakorokoro hawa kesho wanafungwa. Yani Simba mpaka Simba hajamfunga Singida, Singida akasajili.
Yaani kesho
Singida kumfunga hapa ni da Yanga Africa tu. Timu kubwa. Wewe unaongelea nini?
angalia mnyama anakusikiliza.
Hakuna cha mnyama, huyu anakufa. Huyu hana timu. Ndio maana ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba ukweli. Huo ni ukweli. Washabiki wa Simba kwa sasa hivi wasiwekeze nyoyo Simba. Ni bora washabiki wa Simba wauni wakasikize Singeli, wanawake wakasikize taarabu kidogo, au hapa wauni wakasikize Lil Wayne. Wakiwekeza nyoyo kwa Simba watakufa. Huyu Ahmed Ally ni sawa na meli ya Titanic. Kipindi anataka kuzama kulikuwa kuna watumbuizaji watumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Ni sawa na Ahmed Ally, Simba mbovu yeye anawabembeleza. Watu wanakufa kwenye meli ya Titanic. Watu wanakufa. Na Ahmed Ally Simba ikifungwa naye anaanza, oh, Simba nzuri. Simba ni mbovu. Simba mpaka ije simame iwe nzuri, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi au Maizumu afikishe miaka 70 kile kichekeshaji. Simba mbovu mbovu. Yaani kuliko kupenda Simba bora nikapende kandondo kapo mtaani.
Bwana unamsikia?
Huyu ana tatizo kidogo, kichwa chake kipo sawa. Umeona? Kuna shida kidogo.
Bwana.
Hakuna timu kubwa Afrika zaidi ya Simba. Unajua hilo?
Kaka, nikuulize swali samani. Unamjua Saida Karoli? Saida Karoli sana jina kubwa, anayoyafanya yanaonekana. Simba ina jina kubwa lakini utendaji wake ni mdogo. Simba unachojua sisi ni washabiki tu kutembea tembea vizuri, kuweka weka nini, lakini ndani ya uwanja Simba hana chochote. Ndugu mwandishi wa habari, washabiki wa Simba mtakufa, mtakufa. Amieni Yanga, sajilini viongozi wenye akili timamu. Na andamaneni, toeni viongozi wote na mote ua, fukuza. Angalia mtu kama injinia, muweke pembeni, mpeni bilioni 2, mpigieni magoti, atawaambia mimi nimepitia wapi. Mimi kwa akili yangu kidogo, atawaambia sajili watoto wadogo. Aziz Ki na miaka 15, Aucho 19, Gweda na miaka 13. Mchezaji wa Yanga mkubwa ni Diarra na miaka 21, lakini ukitaka kumwangalia Chama na miaka 43. Saido kazeeka ana miaka 90. Wamezeeka, wamezeeka. Itafikia sisi mpaka washabiki wa Yanga.
Bwana unamsikia lakini.
Amekwambia Simba timu kubwa Afrika. Na maana amekiri.
Jina.
Sio jina. Simba ni timu kubwa Afrika. Na viongozi wetu wa Simba walijua kwamba Simba ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo akijua watachukua wachezaji wenye quality hali ya juu sana zaidi ya watu waliokuwa nao. Na natakiwa Simba itishio si Afrika tu, hata hawa wajue Simba ni timu gani. Yeah.
Bwana kesho mpo na Singida hapa.
Hapa ushindi wa hakika 99%. Hiyo kushinda Simba hapo na Singida ni swala la kawaida. 3, 4 kawaida. Atapigwa tu.
Shukrani sana.
Pamoja.